Rais Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, bei ya mchele ilikuwa ni shilingi 1,500. Sasa hivi bei ya mchele ni shilingi 3,000. Sawa sawa.
Ndio.
Wakati Rais Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, kipande cha sabuni ya jamaa ilikuwa ni shilingi 500. Sasa hivi ni shilingi 1,000.
Ndio.
Wakati Rais Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, bei ya petroli ilikuwa ni shilingi 2,200. Sasa hivi ni 3,500 maeneo mengi. Wakati Rais Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, bei ya kilo moja ya maharage ilikuwa ni shilingi 1,800. Sasa hivi ni shilingi 3,500.
Naam, hali gani na karibu sana mtazamaji wa A Digital pamoja na msikilizaji wa AFM Radio. Matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa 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 kabisa. Sasa bwana, leo kwenye Hello City tutaenda kuzungumza vitu vingi sana, lakini pia niko na ugeni mkubwa sana kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nipo na katibu mwenezi Bavicha Twaha Mwaipaya, ambapo tutazungumzia vitu vingi sana. Kubwa ambalo tutazungumzia ni pamoja na baada ya maandamano pamoja na mikutano kuruhusiwa nchini Tanzania, nini chama kitafanya sasa? Tumeona kweli Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliweza kufanya maandamano na mpaka sasa hivi bado wanaendelea kukutana na wananchi kusikiliza shida zao. Nipo na Twaha Mwaipaya, katibu mwenezi kutoka Bavicha. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Ndio, unajisikiaje kwa ndani ya A Digital?
Asante sana. Najisikia vizuri na bila shaka ni mara yangu ya pili sasa nakuja kwenye A Digital, na mko vizuri, mnafanya vizuri na watu wanaosikiliza, na ndio maana tumetumia fursa hii kuja kufanya mazungumzo na ninyi.
Nashukuru sana, nashukuru sana na karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Nafikiri tungeanza directly kabisa kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameruhusu maandamano pamoja na mikutano ya hadhara nchini Tanzania. Hii kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunaitumia vipi mpaka sasa hivi?
Asante. Huwa napenda kuanza na msingi wa kikatiba ili nikizungumza watu wajue kwamba hatuzungumzi kwa hisani ya mtu, bali tunazungumza kwa hisani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio, ndio.
Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 8 inasema Jamhuri ya Muungano ni nchi itakayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii. Kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote na serikali itapata mamlaka na madaraka yake yote kutoka kwa wananchi. Lakini vile vile katiba inasema lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Serikali itawajibika kwa wananchi. Kwa hiyo Rais Samia Suluhu Hassan hajaruhusu mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara imeruhusiwa kwa mujibu wa katiba na mamlaka yanatoka kwa wananchi. Kwa hiyo sisi inatakiwa tumruhusu rais kufanya baadhi ya majukumu ambayo anayafanya, ila sio yeye aturuhusu sisi kufanya majukumu yetu kama wananchi, kwa sababu mamlaka yanatoka kwetu wananchi.
Ndio,
Lakini mikutano ya hadhara ilikuwa imewekewa zuio na serikali, ambayo zuio lile lilikuwa ni batili, halikustahili kuwepo wakati wowote ule, lakini walitumia mamlaka vibaya kukanyaga katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, japokuwa wote wameapa kuilinda katiba. Lakini baadaye hayati Rais John Pombe Magufuli aliizuia mikutano kinyume kabisa cha katiba. Ukisoma katiba inaruhusu mikutano ya hadhara, lakini vile vile akaja Rais Samia akatengua ile amri batili ya mtangulizi wake ambaye yeye alikuwa ni rais na yeye alikuwa ni makamu wa rais. Kwa hiyo ile ilikuwa ni amri ya Chama cha Mapinduzi na serikali yote, kwa sababu wote walikuwa wanawajibika kwenye hiyo serikali. Baada ya hapo, vyama vya siasa tumeendelea kufanya shughuli zetu za kisiasa. Tumefanya mikutano mikubwa ya hadhara, Watanzania wameona.
ndio.
Tumefanya katika mikoa yote mikubwa nchini. Tumefanya mkoa wa Dar es Salaam, Arusha, Mbeya na Mwanza na kote ambako tuna wanachama na wananchi wanapenda kutusikiliza. Lakini baada ya hapo tumefanya operation Haki. Tumefanya operation Haki, tumezunguka nchi nzima, na baadaye sisi kama Bavicha tulifanya operation Katiba Mpya, tulizunguka pia nchi nzima, lakini chama kilikuja na operation plus 255 Katiba Mpya, ikishinikiza serikali iliyopo madarakani kuuisha mchakato wa katiba mpya, kwani ndio solution ya matatizo yote ambayo yametokea hapa nchini. Tunahitaji tupate hiyo katiba mpya. Kwa hiyo baada ya mikutano ya hadhara kuendelea, sasa hivi tunafanya maandamano. Tumefanya maandamano makubwa Dar es Salaam tarehe 24 mwezi wa kwanza.
Ndio,
Tukafanya maandamano makubwa mkoa wa Mwanza, tumefanya maandamano makubwa mkoa wa Mbeya, lakini vile vile tumefanya maandamano makubwa mkoa wa Arusha, na maandamano yamekuwa yana mwitikio mkubwa sana wa watu kutokana na ajenda ambazo tumezibeba kama Chadema.
Ndio.
Tulibeba ajenda tatu katika maandamano hayo, ambayo ni ajenda ya maisha magumu kwa wananchi, ajenda ya kupinga miswada iliyopelekwa bungeni ambayo ni minimum reform kwa ajili ya uchaguzi ujao, lakini pia na muswada wa mabadiliko ya vyama vya siasa.
Ndio, ndio.
Sheria ambazo zimepelekwa bungeni tulizipitia, tumezisoma, hazikustahili kupelekwa bungeni kwa sababu hazikizi wala hazitibu makovu na maumivu tulionayo hivi sasa yanayotokana na uchaguzi.
Ndio.
Kwa hiyo Chadema, kwa kuwa tumeshakaa kwenye meza ya maridhiano na serikali, tumeshindwana, tumeshafanya mazungumzo mbalimbali, tumeshatoa matamko mbalimbali, serikali ya Chama cha Mapinduzi haijatusikiliza. Njia pekee ambayo tumeamua kuichukua kwa sasa ni kufanya maandamano, kwani maandamano yetu sio maandamano ya furaha, ni maandamano ya huzuni. Kama umeshindwa kupewa haki yako, umeshindwa kuipata haki yako ya kikatiba na kiongozi ambaye anaendesha nchi ambaye inadaiwa katiba imemwambia ataendesha hayo madaraka kwa mamlaka ya wananchi, ukiona kiongozi huyo anapuuza ule umma ambao umempatia hayo madaraka, japokuwa kwa nguvu ya dola, lazima twende barabarani tukaandamane kuipata haki yetu ya msingi nje ya mazungumzo ambayo yameshindikana. Kwa hiyo kwa sasa, baada ya mikutano na mikutano ya hadhara kuruhusiwa, mwisho kabisa kwa sasa tumetangaza wiki ya maandamano ambayo itaanza siku ya tarehe 22 mpaka siku ya tarehe 30.
Okay.
Mikoa kwenye makao makuu ya mikoa yote nchini. Kwa hiyo tunawaalika Watanzania wote ikifika tarehe hiyo, lakini pia AFM tunawaalika mje mripoti maandamano haya.
Sawa, tumekuwa tupo karibu na kwa ajili ya kuwatetea wananchi, lakini pia kwa ajili ya kufanya kazi ya kufikisha ujumbe kwa wananchi, bila shaka tutakuwepo.
Karibuni.
Siku ya tarehe 24 ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa ya maandamano ambayo baada ya kipindi kirefu ndio alikuwa maandamano yanafanyika pia kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na tamani kupata mwitikio wa wananchi ulikuwa vipi siku hiyo, kwa sababu ni siku ambayo ilitangazwa pia jiji la Dar es Salaam litafanyiwa usafi kama sikosei. Natamani kupata mwitikio wa wananchi kwa maandamano yale, yalikuwa vipi?
Maandamano yaliyofanyika Dar es Salaam yalipokelewa vizuri na wananchi, japokuwa kulikuwa kuna sarakasi nyingi sana kutoka serikalini.
Ndio.
Mwanzo kabisa baada ya Chadema kutangaza maandamano kupitia kwa mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitangaza kwamba jeshi la wananchi na vyombo vya dola vitafanya usafi kwenye mitaa yote ya jiji la Dar es Salaam siku ya tarehe 24, na alifanya hivyo ili kutia hofu kwa wananchi wasijitokeze kwenye maandamano hayo ya kudai haki na uhuru wao kama wananchi na kuitaka serikali ipunguze gharama za maisha. Lakini kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, mkuu wa kipolisi wa Buguruni alizuia yale maandamano, alitoa barua ambayo ikusambaa sana. Hawakuwa tayari kuruhusu yale maandamano, hawakujiandaa kwa ajili ya maandamano. Ndio maana walileta vitisho vingi sana kwa wananchi, lakini nguvu na misimamo yetu iliwasukuma kwenda kwenye mwelekeo wetu.
Wow.
Walikubali wakiwa hawana furaha. Tulishiriki kuandamana kwa ajili ya nchi yetu, wao walichukizwa na yale maandamano kwa sababu serikali iliyoko madarakani haitaki kuona tunawazungumzia wananchi ambao imewatesa wakati wote. Tulifanya maandamano ya kwanza tarehe 24 Dar es Salaam, wakati bei ya nyama ikiwa ni shilingi 10,000. Bei ya maharage ilikuwa ni shilingi 3,500. Bei ya petroli ilikuwa ni shilingi 3,200. Bei ya mafuta ya kupikia ilikuwa ni shilingi 3,500. Bei ya kipande cha sabuni ya jamaa ilikuwa ni shilingi 1,000.
Ndio, ndio.
Bei ya mchicha na matembele ni shilingi 600. Hali kwa mwananchi imekuwa ngumu kweli kweli, nauli zimepanda. Wananchi wa hali ya chini ambaye serikali kama nilivyosoma katiba, kazi ya serikali ni kustawisha maisha ya wananchi, lakini mzigo wote wa kodi, serikali ambayo inajinasibu kwamba yenyewe ni serikali ya wanyonge, Mzigo wote wa kodi imewalimbikizia wananchi.
Kabisa.
Leo hii tunapozungumza, kwenye lita moja ya petroli peke yake kuna kodi za serikali takriban 16. Hizi tozo na kodi za serikali, mzigo huo wote anaobeba mwananchi. Ukienda kwenye nauli za daladala zimepanda, mwananchi wa kipato cha chini inakuwa changamoto sana kumudu usafiri, hususan Dar es Salaam. Mama wa Mbagala anajihusisha kuuza machungwa, anabeba machungwa kwenye beseni kutoka Mbagala anayapeleka Kariakoo. Chungwa moja anakwenda kuliuza shilingi 200. Akibeba machungwa 50 kwenye beseni anakwenda kupata shilingi 10,000. Kutoka Mbagala kule Mbande mpaka Kariakoo nauli ni shilingi 900 kwenda peke yake, kwenda na kurudi ni shilingi 1800. Mama huyu ana watoto wadogo wanasoma. Mama huyu analea familia, ni mjane, anaweza vipi kumudu gharama za maisha Dar es Salaam?
Na bado anatakiwa kulipa kodi ya nyumba.
Na bado anatakiwa kulipa kodi ya pango la nyumba, watoto wapelekwe shule.
Ndio.
Ukiona wananchi wanajitokeza barabarani kuandamana, ujue wamebeba maumivu ambayo hawana pa kuyapeleka. Na sasa hivi tunafanya maandamano ya amani, ipo siku nchi itakuja kuwaka moto. Kwa hiyo tunaitaka serikali kama inatusikiliza, hiki ambacho tunakifanya hivi sasa, sisi ni watu wema sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tunafanya maandamano ya amani kwa sababu hatuhitaji damu zimwagike kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini ikifika ule wakati ambao wananchi watachoka, watatafuta pa kujificha, hawatapaona. Na wakati wote watakuwa wanajilaumu, ni kwa nini tulikuwa tunashauriwa na kusemwa hatukusikiliza. Na wanasema kufa kwa kenge lazima damu zitoke masikioni. Huo msemo wa Kisukuma kule Mwanza, lazima damu zitoke masikioni.
Kufa kwa kenge Kisukuma tunawekaje mheshimiwa? Natamani napenda sana lugha ya Kisukuma. Tunakwenda kidogo na unajua tunakwenda kidogo na kuna Sukuma ambao watakuwa wanaangalia sasa hivi.
Mimi sio Msukuma, lakini najua mwenyekiti wangu Mheshimiwa John Pambano anatokea Usukumani, anapenda sana kuitumia hiyo lugha kwamba kufa kwa kenge ni lazima damu itoke masikioni, kwa sababu hasikii vizuri.
Ndio.
Asante. Kwa hiyo ni hayo kwa mwenye maandamano.
Sawa. Sawa. Na tulitoka Dar es Salaam tukaenda Mwanza, na Mwanza pia nilisikia pia kuna matatizo kidogo yalitokea kuhusiana na uwanja ambapo mlikuwa mnatakiwa kwenda kufanya mkutano wa hadhara.
Yes.
Pengine ni nini hasa ambacho kiliweza kutokea? Pengine ni kati ya vikwazo ambavyo vinafanya msifanye maandamano pamoja.
Lakini hawayafurahii. Wakiona watu wanajitokeza kwenye maandamano wanajuta kwenye mioyo yao. Tulisema tumeua upinzani, tuliwatesa, tuliwaweka gerezani, tuliwapa kesi za ugaidi, wengine wamepotea mpaka sasa hawajulikani walipo, lakini bado wananchi wanawaunga mkono. Tulipofika Mwanza tuliomba uwanja tufurahisha, tufanyie hitimisho la maandamano yetu ya Mwanza, lakini baadaye tuliambiwa siku hiyo ya tarehe ya kwanza ambayo ilikuwa ni tarehe 12 kwamba kuna shughuli nyingine ya kiserikali yatafanyika. Lakini kitu cha kushangaza, ilipofika tarehe hiyo hakukuwa na kitu chochote ambacho kilifanyika kwenye uwanja wa Furahisha. Unajua kabisa ni mbinu za serikali kuwataka wananchi, kuwayumbisha na kuwababaisha wananchi wasiweze kujitokeza kwa wingi kwenye maandamano, kwa sababu kama sisi tumetangaza wakati wote tutafanya tarehe 12, kuna mtu mmoja akisikia taarifa hiyo hapati tena taarifa nyingine ya kukanusha. Anaweza akafika siku ya maandamano akaenda tarehe 12 hayakufanyika. Kwa hiyo serikali inafanya hivyo, na haijafanya kwenye uwanja peke yake. Serikali imekuwa ikiwaita bodaboda na bajaji kote ambapo tumekwenda, hususan hata Mwanza walifanya hivyo, kwenda kuwaambia au kuandaa events nyingine za kuwapatia na fedha na chakula ili wasije kwenye maandamano ya Chadema. Kwani sisi watu ambao wanatangulia mbele kabisa kwenye maandamano yetu ni watu wa bodaboda na bajaji, na wamekuwa razi kushiriki na sisi maandamano hayo kwa sababu wanaitaka serikali ipunguze gharama za mafuta, na mafuta yamekuwa yamepanda sana, imekuwa ni shida sana kumudu kuendesha kazi yake hiyo. Na sasa hivi ukumbuke serikali imewabadilishia jina, imewapamba, inawaita maafisa usafirishaji. Kwa hiyo bodaboda ukiwaona wanaitwa maafisa usafirishaji na serikali na sio bodaboda.
Usafirishaji na sio bodaboda.
Wamehalalisha hiyo kazi kwa sababu hawana ajira za kuwapa. Kwa hiyo hata kazi ambayo sio rasmi wanairasimisha ionekane kazi rasmi.
Ionekane ni rasmi.
Na vile vile tumekuwa tukiwashawishi vijana, hususan sisi ni vijana. Kuna vijana wengi sana mtaani ambao hawana ajira. Tunawataka waandamane, waiambie serikali iweze kutoa ajira, kwa sababu ukienda kwa mfano kwenye jiji la Mwanza au mkoa wa Mwanza, Ni mkoa ambao unajihusisha sana na kilimo na ufugaji. Kama mkoa wa Mwanza tumepeleka maandamano ya Chadema. Mkoa wa Mwanza wanalima pamba, mkoa wa Mwanza vile vile wana wavuvi wa samaki, lakini Wasukuma wanalima sana, wanafuga sana ng'ombe.
Ndio.
Sasa hivi asilimia kubwa nyama ambayo inaliwa kwenye majiji makubwa Arusha, Dar es Salaam hapa inatoka sana sana Mwanza. Dar es Salaam kwa mfano, hapa sisi tunakula nyama kwa asilimia kubwa peke yake. Unawezaje kumsafirisha ng'ombe mzima kutoka Mwanza kumleta Dar es Salaam, wakati unaweza ukaanzisha kiwanda kikubwa cha nyama Mwanza, yule ng'ombe akachinjwa pale Mwanza? Kwa kuwa wakazi wa Dar es Salaam wanahitaji nyama peke yake, nyama ikasafirishwa kutoka Mwanza kwa kupitia airport ikaja Dar es Salaam.
Ndio, ndio.
Mwanza unambakizia ngozi ya ng'ombe. Ngozi inafanya kazi ya kutengeneza viatu, mikoba na vifaa vingine vya samani kama mikanda. Mifupa ni chakula cha kuku. Watu sasa hivi wanakichakata kinakuwa ni chakula cha kuku, wanakipatia wafugaji wakubwa wa kuku wanaelewa kwamba mifupa ya ng'ombe na wanyama wengine inatumika kwenye chakula cha kuku. Zile pembe za ng'ombe zinatumika kwa ajili ya kutengeneza vifungo vya mashati, zile pembe za ng'ombe.
Okay.
Sasa ukiwawekea kiwanda kikubwa watu wa Mwanza, utachukua nyama utaleta Dar es Salaam. Wakazi wa Mwanza watabaki viwandani, watabaki kwenye kiwanda cha mifupa, watabaki kwenye kiwanda cha pembe, watabaki kwenye kiwanda cha ngozi. Unazalisha ajira kwa wenyeji.
Ndio.
Lakini kwa kuwa hawatusikilizi, hawana sera ya kuongoza nchi, wao wanaswaga ng'ombe zote wanazileta Dar es Salaam. Wakati mwingine unakuta fuso au lori la ng'ombe limepata ajali, ng'ombe zaidi ya 30 wameuawa. Ukisafirisha nyama ingefika Dar es Salaam. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa sababu tuna sera mbadala. Tunajua kwamba serikali inayoongoza nchi haiwezi kuongoza nchi, imeshindwa, haina mbinu mbadala za kuongoza nchi. Tumeandika sera za Chadema, ndio maana tunakwenda kuwataka wananchi waandamane, wadai wenyewe haki yao, kwa sababu hakuna wa kuwaletea haki mezani.
Sawa.